These people, they don't live in Kenya. Wanatuambia wanataka kuendelea kukopa madeni, ati wanataka kuendelea kubadilisha katiba. Mimi nawauliza, hii Kenya tulikuwa na mpango ya Big Four. Hiyo Big Four ilizama na ilizamishwa na watu ya handshake. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa tumepanga ndani ya pale Big Four ati tupange ajira ya vijana wa Kenya. Leo vijana wanahangaika, hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa tumepanga mambo ya kuzalisha chakula ndani ya kilimo. Leo bei ya chakula imeenda juu ama haijaenda juu? Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, nyinyi ambao mnataka kutuambia mnataka kupanga vyeo ya viongozi, kwani hamjui hawa vijana wengi hawana ajira? Kwani hawajui bei ya chakula imepanda? Tutapanga ajira ya vijana ama vyeo ya viongozi? Tutakopa deni ama kwanza tutatafuta pesa ya kuzalisha chakula tuondoe njaa? Si jameni, tuondoe njaa kwanza, tuweke pesa kwa kilimo, wakulima watuzalishie chakula. So tunawaambia hawa ndugu zetu, please, nyinyi hamuelewi Kenya. Ati mjamaa wa kitendawili alisema juzi ati shida kubwa ya Kenya ati ni ujinga. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ruai, bado kuna mtu mjinga hapa? Kuna mtu mjinga hapa Ruai? Kuna mtu mjinga Nairobi? Shida ya Kenya ni ujinga ama ni kukosa ajira? Si ni shida ya Kenya ni kukosa ajira? Si ni shida ya Kenya ni njaa? Ule jamaa ukitendawili hana ajui, network iko chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Ruai. Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, hii city ya Nairobi ni city ya mahasla ama ni city ya mabwenyenye? Hapa ni city ya mahasla ama mabwenyenye? Si hapa ni city ya mahasla? Mwaka huu tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Neguo neguo kana tiguo. Mwaka huu nawatangazia kwa mapenzi ya Mungu, tutatengeneza serikali inaelewa shida ya mama mboga na inaelewa shida ya mtu wa bodaboda na inaelewa shida ya mtu ako na njaa na inaelewa shida ya mtu mwenye amelala njaa. Shida ya hawa wadosi wa kuzimia, hawajawahi kulala njaa, hawajui kulala njaa ni nini. Hawajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika, kwa sababu hawa ni mabwenyenye. Lakini tunawaambia mumetupanga siku nyingi, lakini mwaka huu tumekataa kupangwa, hatupangwingwi. Ama mnasemaje Ruai? Ama mnasemaje? Nĩtũraiguithania, tunaelewana? Mnasema tutaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, na ndio mimi nawatangazia hapa. Tumeongea mambo ya vijana miaka nenda miaka rudi, lakini mimi nasimama hapa kuwaambia, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukajenga barabara kilomita 10,000, kisha stima. Si hao watu wa handshake walikuja kuzamisha ile Big Four? Mimi nataka niwaambie vile tulijenga reli, vile tuliunganisha barabara, tulijenga barabara, vile tuliunganisha stima, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie ndio wasikie. Mimi nimesema hivi, hatuwezi kucheza kamari na vijana wa taifa letu la Kenya tena. Enough is enough. Tunasema mwaka huu, kabla hatujafanya kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya wawe na ajira, waweke pesa kwa mfuko, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Vijana wa Kenya muko? Musikubali mtu wakuja hapa ati wawaambie vijana tibim, mwambie hapana, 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 hiyo story hapana. Ama ni aje jameni? Ruai, tunaelewana? Tumesema wera ni wera. Tumekubaliana hapa Nairobi, kwanza tunajenga soko 20 mpya Ili wale watu wote wanahangaika na jua barabarani tuwapangie mahali watafanya biashara yao, na tutafute sheria ya kulinda biashara yao, na tuwapatie mikopo, pesa ya serikali ambayo haina interest, kwa sababu tumesema wera ni wera. Neguo, sijui kama tunaelewana watu wa Ruai. Tunaelewana? Ndio tunasema safari hii tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Bei ya chakula imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hiyo yote ni kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya agricultural transformation under the Big Four plan, hawa watu wa handshake walikuja wakaisambaratisha na wakatupeleka kwa rege. Alafu wakafika huko kwa rege wakatuambia na maringo ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama. Ilikwama, haikukwama. Ndio waache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo rege yao, kwa sababu tunataka kulinda maslahi ya wananchi wote. Tumekubaliana Ruai? Tumekubaliana. Tumesema safari hii ati wanatuambia wanataka kupanga mambo kutoka juu, ati wanapanga mambo ile inafaidi watu wachache, ati wanatuambia ya kwamba wataendelea kuinvest in capital intensive projects yenye ina benefit watu wachache. Tunataka tuwaambie tutabadilisha, tutaweka labor intensive projects ambayo itaanza na kupatia ajira hawa vijana ili tuanze kuzalisha uchumi kutoka chini. Watu wa Nairobi, mimi nawauliza, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngoje chini hamjui itawafikia lini? Ama tubadilishe tuanze huku chini? Si tubadilishe tuanze na chini huku kwa watu ambao hawana ajira, tupange ajira kwanza, na nyinyi ambao mnafanya biashara ndogo, mama mboga tumshughulie kwanza, na mtu wa boda kwanza, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Hiyo ndio tutapanga. Nyinyi mko chonjo? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaulize, msikubali hawa watu watutuuzie ukabila. Mwambie sisi hatuna biashara na ukabila. Mahasla ni mahasla wa Kenya. Hakuna njaa ya Mkikuyu na Mluhya na Mkalenjin. Hakuna umaskini wa Mjaluo na Mkamba. Sisi wote ni ndugu moja na tunataka kuinua mambo ya kila mtu. Tumekubaliana jameni? Nethuraiguithania fio pamoja kabisa. Hebu nione wanasema tunakubaliana. Basi niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, sawa sawa, mko tayari tubadilishe hii Kenya? Si mnajua nyinyi mko na habari, mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili. Mko na hiyo habari? Sasa mimi nataka niwaulize, kwani hawa watu wanatusukumia mtu ya kitendawili, kwani huyo ni mtu mgeni kwetu? Kitendawili tunamjua hatumjui? Tunamjua hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule wa risasi moja? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Sasa mimi nataka niwaulize, eh? Jiji watu wa Ruai, sijui kama tumeelewana. Tumeelewana? Hata nyinyi mkipima tu kwa macho yenu bila hata ya ubaguzi. Nyinyi mkipima ule mzee wa kitendawili anawezana na hii kazi ya Kenya hii? Anawezana nayo? Hiyo kazi tu imebaki moja, ni huyo mzee atembee aende nyumbani. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Lakini naona akitembea hatafika. Naona tumsaidie. Naona tumupandishe kwa wheelbarrow. Alafu ndio tumuharakishe aende mpaka Bondo.
Hii wheelbarrow, lakini hii haina mguu, tafuta ile iko na mguu kubwa. Ama mnasemaje? Tumekubaliana Ruai? Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, watu wa Ruai, mkubali tuungane, tushirikiane, tutengeneze Kenya ambayo itawafaa Wakenya wote, Kenya ambayo haitaacha mwananchi wa kawaida nyuma wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele. Hapa Nairobi tuko na kijana anaitwa Johnson Sakaja. Huyu kijana amezaliwa hapa Ngara na ni seneta wa Nairobi. Tumekubaliana na huyu kijana ya kwamba tutajenga masoko Nairobi hii, ya kwamba tutahakikisha kuna maji ya kutosha Nairobi hii, ya kwamba Ruai hii mahali sewage system inakaa, hata na nyinyi mtakuwa ndani ya siwa, watu wa hapa wasikose sewage system na wao wanaishi karibu na hapa. Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na low cost housing hapa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba yule ambaye unalipa rent ya shilingi 8,000, 10,000, tutafanya kazi na wale wanatusaidia kwa kujenga manyumba ili tuwapunguzie gharama na tuhakikisha kwamba badala ya wewe kulipa rent ya 8,000 ulipe mortgage ya 8,000, ndio baada ya miaka 10, miaka 15 hiyo nyumba iwe yako. Neguo, tunaelewana? Tunatembea pamoja? Hapa tuko na muungwana anaitwa Karis. Nyinyi mnajua huyu jamaa anaitwa Karis? Huyu Karis ndio MCA wetu, ndio atatusaidia kupanga mambo ya Ruai Ward. Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Tuko na deputy governor wetu anaitwa Njoroge Muchiri. Huyu Njoroge Muchiri ndio tumemwambia kazi yote ya biashara hapa Nairobi yeye ndiye atasimamia. Apunguze mambo ya maleseni na mambo ya kanjo kuja kuhangaisha wananchi wakome, na tuhakikishe kwamba kuna mahali pazuri pa kufanya biashara. Na tukiweka pesa, unasikia Bwana Njoroge, tukiweka bilioni 5 ya kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini wapate mahali ya kukopa pesa, na nyinyi kaunti muweke bilioni 3, ndio hawa watu wapate pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu wera ni wera. Neguo, tunaelewana? Tuko pia na mama miradi. Mama miradi yako wapi? Haya, yuko area hapa, mama miradi ako hapo. Na tuko na mama wetu, Mama Margaret Wanjiru, ambaye anatafuta kiti ya Senate, na tuko na ndugu yetu hapa Njoro. Huyu Njoro anatafuta kiti ya bunge. Huyu muungwana ndio nilianza na yeye kujenga ile Technical Training College iko hapa. Huyu Njoroge anatosha ama hatoshi? Wacha nimpatie ndugu yetu, mnajua Man ma DVD, mnajua Musalia Mudavadi? Haya, wapi nduru ya Earthquake Man ma DVD?
Hoye! Weka mkono juu, zungusha kabisa, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Tutazungusha hiyo earthquake Nairobi nzima mpaka watu wa kuzimia wapate kizunguzungu, si namna hiyo? Sasa mimi nataka kutangaza hali ya hatari, eh? Hali ya hatari. Mheshimiwa Deputy President amegusia tu kidogo, lakini ile hali ya hatari mimi nataka kutangaza ni kwamba watu wa kuzimia wametuweka kwa madeni ambayo ni hatari. Nyinyi hapa si mko kwa Fuliza? Si mko kwa CRB ya hapa chini? Mimi nataka niwaambie ile hali ya hatari natangaza ni kwamba watu wa kuzimia wametuweka kwa hali ya hatari kwa sababu hao wanafuliza kimataifa. Nyinyi mumewekwa kwa Fuliza hapa chini na wale wametuweka kwa Fuliza ya kimataifa Tuko kwa CRB ya kimataifa. Mimi nataka niwaambie, tulisikia wakisema kwamba ile expressway imejengwa na pesa za wengine, hatuna shida kwa sababu si pesa zetu. Mimi nataka niwaambie hawa jamani waongo, ni porojo. Zile pesa tumekopa. Kwanza huo mradi ulikuwa wa bilioni 27, umekamilika na bilioni 28 ambazo mutalipa, ndugu na dada. 88. Hiyo ni hali ya hatari ama si ya hatari? Si ni hatari? Kwa sababu ushuru utaongezeka, bei ya mafuta itaongezeka, bei ya chakula itaongezeka. Ishaongezeka? Ishaongezeka na itaongezeka zaidi kwa sababu wametuweka kwa hali ya hatari. Kwa hivyo sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, miezi miwili imesalia, ni lazima tujikomboe, tujiondoe kwa hali ya hatari. Tuko pamoja? Na suluhisho ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Hapo ndio suluhisho iko. Kwa hivyo sisi tunawaambia tusicheze na hawa jamaa, wametuweka kwa hali mbaya. Wache niseme ya mwisho alafu niwache. Wakati walikuwa wakikopa shilingi 100 ya Kenya ilikuwa inatoa dola 1. 100 shillings to the dollar. Na kuambia sasa tutalipa 20 shillings above ya hiyo dola. Yaani sasa shilingi 120 ya Kenya inatoka dola 1. Kwa hivyo zile pesa tulikopa tutakuwa tukiongeza 20 juu yake. My friend, tuko kwa hali ya hatari ama hatuko? Tuko kwa hali ya hatari. Kwa hivyo suluhisho ni serikali ya nani? Elekeza mkono huko nione. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha nimuite ndugu yetu Deputy Captain anaitwa Rigathi.
Andũ a Ruai, andũ a Ruai mũrĩega? Mũrĩ kuo andũ a nyũmba itũ? Ruai nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo kuona njamba ĩno? Nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Ruai. Andũ a Ruai, njamba nĩ ĩno, ĩno ĩtagwo Ruto, nĩ ĩno. Nĩ mwamĩrora wega? Anga tiyo, anga tiyo. Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno ona yacambio, ona yekwo matharau mũthenya wa Madaraka Day, ona yagirio kwaria kura ciayo rĩ, yekwo matharau mũthenya ũrĩa kũrarĩ kũrĩa kĩwanja rĩ, nĩ kuongerereka irongerereka nĩ kũnyiha? Kura za huyu baada ya ile madharau imeongezeka ama imepunguka? Imeongezeka ama imepunguka? Watu ya Ruai, wacha tukubaliane, hii serikali ya handshake si ndio imepandisha bei ya maisha, bei ya unga, ya mafuta, ya mafuta ya taa. Kura ya William Ruto ni ya kupunguza bei ya unga. Ukiamuka kupigia William kura ni kupunguza bei ya mafuta ya kukaanga chakula, ni kupunguza bei ya kila kitu. Yule mzee Azimio akiwa kwa handshake ndio amepandisha kila kitu, sio? Mnajua? Kwa hivyo ujue siku ya kuamuka tarehe 9 kupiga kura ni maisha yako unaunda vizuri ya kupunguza bei ya vyakula na kutengeneza maisha yako pale mbele. Nĩmũkũrũgama na njamba ĩno? Nĩmũtuĩte itua? Mweri cigana? Eh? Mweri wa kaigana? Thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Mimi tumekubaliana vijana, tutawanunulia filimbi na vuvuzela. Mtu amuche saa 7, saa 8 tukue kwa laini. Kituo ikifunguliwa saa 11, ikifika saa 2 debe ya William Samoei Ruto ikuwe imejaa. Muko tayari? Wangapi wako tayari kuamuka saa 7 kupiga kura? Niulize swali moja. Niulize swali.
Huyu kitendawili si alisimama pale na Moi 07, akasimama na Kibaki 207 na 2013 na Uhuru na 2017 na Uhuru. Mkiangalia atawezana na huyu hasara? Atawezana na yeye? Sasa hata bila ubaya tuseme, kwa sababu sisi ni Wakristo, tumsamehe makosa yake, lakini hii kazi ya hii Kenya tuko na deni ya 11.2 trillion, watu 14 million wako kwa CRB. Hii mzee ni ya miaka 80. Hii kazi anawezana naye? Sasa mkutano ya baraza la mawaziri inaanza saa 2 mpaka saa 11. Hii mzee akiingia mkutano saa 2, ikifika saa 5 amelala hajalala? Amelala hajalala? Na ndio tunamwambia rais wetu Uhuru Kenyatta, wewe rais unakupenda, enda nyumbani upumzike. Wachana na sisi, tuchague yule ambaye tunampenda. Na yule tunampenda anaitwa nani? Anaitwa nani? Andũ aitũ, nĩ mũgũtũthurĩra gavana wa bottom up. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ũyũ ithe wa Wambũi. Etagwo ithe wa Wambũi. Uga ithe wa Wambũi. Ithe wa Wambũi. Maana ya kuchagua gavana wa bottom up, kuna mambo tumesikizana na magavana wa bottom up. Askari ya kanjo hawatashika mtu yeyote kuweka juu ya lori. Gavana wa bottom up tumekubaliana atapeleka askari ya kanjo warudi training, wafundishwe kuheshimu wananchi wa kawaida. Mtamchagua yeye? Na MP mtachagua wa bottom up. Etagwo atia? Njoro. Njoro ni wa bottom up. Ni andũ aigana marauga nĩ a Njoro, nĩ a Njoro, nĩ a Njoro? Nĩ woyũ? Nĩ woyũ? Nĩ woyũ? Anga tiwe? Nĩ woyũ? Ndĩrona ta atarĩ we. Nĩ woyũ? Nĩ aigana marauga nĩ we? Nĩ mũgũtũthurĩra seneta witũ wa bottom up ũrĩa ũgwĩtwo Bishop Margaret Wanjiru, nĩguo? Alafu twĩna women rep witũ wa bottom up etagwo Kuku ya Kienyeji, nĩ mũmũĩ? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Wapi Millicent Omanga ama Mamiradi? Huyo ndio wetu. Alafu MCA wetu huyu kĩmwana gĩkĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ nĩtwaiguithania. Harambee, harambee! Ndauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA, UDA. Ndauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Na hau nĩ mũkwanĩrĩra mũno andũ aitũ. Nĩ mũrenda kanyamũ haha? Kanyamũ ĩkai ũguo. Gaka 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 nĩ hau, nĩ hau, nĩ hau, nĩ hau, nĩ hau. Hau nĩ hega. Tunataka hawa akina mama. Unajua hii akina mama wetu hawa mnaona kama wanaanza kuzeeka, wakipata maji na kibeti wanarudi manyanga. Katiguo ithe mutumia ati kibeti na tumaĩ turenda hiki aya magĩa kĩndũ mathakare marũngare. Katiguo pia tunataka turudishe heshima ya wazee. Kama mzee ako kwa boma na hana kitu, hakuna heshima. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Wangapi wanasema pesa kwa mfuko, turudishe heshima ya wazee kwa boma? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Aya, niko na muungwana anaitwa.
Ukiwa mgonjwa unaenda unatibiwa, unaenda nyumbani, bima inalipa. Wakati huu kuwa mgonjwa ni kama kuhukumiwa kwenda Kamiti, kwa sababu ukienda hospitali lazima uuze mali yako ndio utoke. Hata tukifiwa hospitali lazima tuuze mali ndio tupewe maiti yetu. Hiyo lazima tubadilishe. Jambo la muhimu zaidi, ndugu zangu, hii kura si kura ya makabila, ni kura ya wale walalahoi na wale mabwenyenye wa Muthaiga. Mtu wa chini ndiye amefinywa, lazima tumuinue. Ukiuliza rais wetu ambaye anastaafu, ukimwambia ulilala njaa, atakuuliza kwa nini ulikataa kula, kwa sababu hajui maana ya kulala njaa, haelewi kama mtu anaweza kukosa chakula. That is why tunasema lazima tulete pesa kwa mifuko ya wananchi. Kwa hivyo ndugu zetu, tukitaka tuteremshe deni, tukitaka tupunguze umasikini, tuteremshe bei ya mbolea, tuzalishe chakula, lazima tuungane, tupigie William Samoei Ruto Kura. Wangapi hapa mnasema kura ni za Ruto? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na gavana wa kutoka Machakos County.
Watu wa Ruai, habari yenu? Bwana asifiwe. Si ni jirani wangu hapa? Wacha niseme mambo matatu ya maana. Sisi katika nchi yetu ya Kenya kweli kuna shida. Kuna watu wanakopa pesa ndio waende wakakope zingine walipe zile wamekopa, si ndio? Pesa kwa mfuko hakuna. Imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini wengi. Lazima tubadilishe hali yetu ya maisha bana. We cannot continue with the way the life is. Hao watu wa Azimio wakirudi kwa serikali, shida zitaendelea vile vile vilivyo, nothing will change, kwa sababu huyu jamaa wa kitendawili ni project ya ile serikali iliyopo hapo hivi sasa. Kwa hivyo atakuwa anaambiwa mafuta yaendelee kuwa juu, unga uendelee kuwa juu, mwananchi ateseke, matajiri wakuwe matajiri. Jambo la pili, sisi ukabila haujui umaskini, umaskini hujui ukabila. Wewe ni maskini, uwe Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mnandi, wewe ni maskini, ni maskini, unaumia kabisa. Sisi hatutaki mambo ya maskini aendelee kuwa maskini. Tunataka uwe na nafasi yako ukiwa umepata kazi ama una biashara ya kuwa na nyumba yako, mahali interest rate is low, mahali unaweza kuwa na pesa kidogo, ile rent unalipa, hiyo nyumba inakuwa yako, hata utaachia watoto wako. Na mwisho kabisa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Si tumekopa mikopo, tumekopa kabisa katika nchi yetu ya Kenya, na wanataka kuendelea kukopa. Unaona huyu mtoto hapa? Hebu huyu mtoto hapa, unaona huyu mtoto hapa? Huyu mtoto, mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto huyu ataendelea kulipa ile mikopo tumekopa leo. Wewe ukiwa umeenda, ngoja kidogo nimpatie kitu hapa, nyamaza. Amenyamaza wenyewe. Umeona hiyo mkopo? Na sasa hii watu Azimio wanataka tukope zaidi. Nyinyi mtakubali hiyo? Utakubali tuwe katika mateso, tuendelee kukopa? Nataka sasa nawaomba, ukipiga kura unajipigia wewe mwenyewe na wale watoto wako ambao bado hawajazaliwa. Kwa hivyo tujiangalie kama watu. Na mimi nataka kuwauliza, huyu kijana anaitwa Sakaja. Mimi nimekuwa gavana, najua kufanya kazi. Na mimi najua magavana wanajua kazi, hakuna haja ya kuteseka. Machakos tumekuwa number 1 kwa sababu najua kazi ya maendeleo, ndio tunafanya chap chap. Huyu Sakaja namjua atafanya kazi, namwombea kura. Mtampigia kura? Mtampigia kura watu wangu? Na huyu kijana Hasla, si huyu ni kijana anajua kazi? Nilifanya average ya miaka ya Hasla na deputy yake ikakuwa 55. Nikafanya ile watu wa Azimio ikakuwa 79 80. Wanapasa kuwa wakipata ile pesa ya wazee. Kenya inataka wazee ama vijana? Nataka vijana wa kufanya kazi. Hii si kazi ya huruma unapatia mtu, ni kazi ya kupatia mtu ndio atusaidie. Asante na Mungu awabariki.
Ule mtu na haina mguu, eh? Ah, wewe kuja, wacha nikusaidie 20,000 uende uweke mguu na uweke ile mguu kubwa, ndio ule mtu atumteremshe naye nyumbani haraka. Haya, meanwhile tuko na hapa na Mheshimiwa Sakaja. Wapi nduru ya gavana wetu?
Haya, watu wa Ruai, hamjambo? Ama vijana tulieni, tulieni, tutawapanga. Haya, watu wa Ruai, wacha niseme hivi. Kwanza mimi nawaambia asanteni sana, nyinyi ndo mlinifikisha kuwa seneta wa Nairobi, mkanifanya niwe super senator. Na waomba wakati hii tubadilishe super senator ikuwe super Governor. Si ndio hiyo? Nikisema Ruto mnasema siku zote Ruto! Ruto! Sakaja! Sakaja! Wacha niseme tu mawili. Raundi hii tumesema ya kwamba watu wa kawaida lazima waangaliwe. Mimi ni kijana wenu, nimezaliwa hapa Ngara, nimeishi Nairobi. Mkiniona hivi si mnaweza kupiga kazi, si ndio hiyo? Na hiyo kazi nitaichapa. Hapa chini tuko na shule yetu inaitwa Kitwamba. Hapo juu tuko na Manyata. Hapo mbele tuko na Ruai Primary. Nataka niwapatie ahadi yangu kwa sababu tumeona watoto wetu wanateseka sana. Kila siku kwa serikali yetu, mimi na Muchiri, watoto wetu watakuwa wanapata chakula kwa shule yao imelipiwa na gavana wa Nairobi ili waweze kusoma. Hawezi kuwa ati watoto wengi Nairobi wanakosa shule kuliko wale ambao wanakosa shule kule Turkana County. Watoto wetu pia wanahitaji kupata masomo ambayo ni masomo mazuri. Tuko pamoja? Wangapi tunakubaliana? Ya pili, vijana wetu ukiona wako hivi ni ajira, hatuna ajira. Vijana wengi wako kwa dimanga, wako kwa mawe. Mimi ni kijana kama nyinyi, ni vile nilipata nafasi nikafika pale niko. Nikikuwa gavana nitahakikisha vijana wapate nafasi. Your Excellency William Ruto, umesema ya kwamba kwa ile Hustler Fund tuongeze bilioni 3 kama Nairobi. Sisi tunapanga kuongeza bilioni 4.2 ili kila ward tuweke 50 million shillings kwa biashara ya kina mama, watu wa soko, vinyozi, watu wa biashara ndogo ndogo. Sio ni sawa? Kila ward milioni 50 ili tuweze kufanya biashara. Shida ambayo tuko nayo hapo kubwa ni mambo ya barabara huku ndani. Hakuna mabarabara huku ndani Ruai. Na mmekuwa na MCA, amekuwa councillor miaka mingi. Alikuwa anafanya kazi gani? Huyu mkinipatia Karis, mnajua Karis? Mkinipatia Karis, tutakuja na yeye tutatue mambo ya maji. Juu ile maji hapa mingi ni ya chumvi chumvi. Si ndio huyu? Mambo ya maji tutatue, na hizi mabarabara za mtaa tutengeneze. NMS walitengeneza hospitali hapa, hakuna dawa, hakuna madaktari. Hospitali sio building, hospitali ni matibabu. Ya mwisho, na naomba mnisikize vizuri watu wa Nairobi. Sijui kama mnanisikiza. Kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna ukosefu wa ajira ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Kuna pothole ya Wakamba tofauti na ya Wakalenjin. Shida zetu Nairobi ni sawa, hakuna tofauti ya kabila. Tusikubali viongozi waje wa kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Donesheni kwa ishara ya mkono ambao tuko pamoja. Sasa wacha nieleze huyu Njoroge Muchiri ambaye tulimchagua awe deputy governor wangu. Nataka wasalimie. Mkimwona huyu anakaa ni kiguoya, anakaa mtu wa wasiwasi, anakaa mtu atajiuzulu na mwaka moja, anakaa mtu akitishwa ngwe anatoroka. Nairobi inahitaji watu wajasiri, watu ambao wanaweza shikilia. Huyu hatakuwa deputy wa kukula mandazi na kunywa chai kwa ofisi. Huyu ni deputy, atakuwa anafanya kazi, atakuwa na wizara yake, mambo ya biashara. Vile Rigathi Gachagua amesema, mimi nakubaliana. Kazi ya Kanjo haitakuwa kuharasa kina mama wetu. Kazi ya Kanjo haitakuwa kuharasa watu wa biashara. Tutakuwa na license moja, kazi yao ni kuja kukuuliza biashara yako iko aji, tutainua namna gani. Wamama wa soko mimi nawapatia hadi tutawatengenezea soko yenu. Tunajua soko ya Ruai uwanja ilikuwa imekulwa kule kwa raunda hapo hivyo. Tutairudisha, kama imeenda itarudi nikiwa governor wa Nairobi. Tuwatengenezee soko iko na maji, soko iko na stima, soko ambao mnafanya kazi yenu. Ya mwisho, wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Tuone kwa ishara ya mkono. Governor Sakaja, mkichagua Ruto na mimi, msikose kuchagua Bishop Margaret Wanjiru tafadhali. Mupatie Margaret Wanjiru awe senator. Millicent Omanga awe women rep, kuku kienyeji. Alafu Njoro tumefanya kazi naye akiwa mbunge na tumewatetea sana nyinyi watu wa Ruai. Huyu Njoro atarudi ama hatarudi? Mtarudisha Njoro? Wangapi mnarudisha Njoro apige kazi? Alafu Karis ndo atakuwa macho yangu kwa assembly. Mheshimiwa Karis. Haya, Njoroge Muchiri, salimiana.
Watu wa Ruai hamjambo? Geithiai, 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 geithiai. Njĩtagwo Njoroge wa Muchiri na nĩ niĩ deputy wa Sakaja. Nasema mimi ni Njoroge Muchiri, deputy wa Sakaja katika serikali inakuja inaongozwa na William Samoei Ruto. Ni kweli? Mnajua hivyo? Ni nani wanakura za Ruto? Tuone hizo, tuone hizo, tuone hizo, tuone hizo. Na za Sakaja ziko, na mimi ndio deputy wake, nitamsaidia kazi na mimi sitaogopa kazi. Kazi tutafanya, tutaendeleza mambo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, mahasla wa Ruai oye! Mahasla wa Ruai oye! Huyu ndio mama yenu, Mama Millicent Nyaboke Omanga, aka Mama Miradi, kuku yenu ya kienyeji. Nawania kiti cha Mama County, Nairobi Woman Rep. Na mimi ningewaomba wakaaji wa Ruai, tutembee pamoja tafadhali, tushikilie hii kuku yenu ya kienyeji. Hii ofisi ya Women Rep inapata milioni 120 kila mwaka. Hii miaka 5 imepata 600 million, pesa ambayo inafaa isaidie vijana wetu kwa biashara ndogo ndogo, isaidie kina mama wetu, haswa single mothers. Single mothers oye! Single mothers oye! Mmeona hiyo pesa hapa Ruai? Mmeona hiyo 600 million? Ndio nawaomba wana Ruai, munipe fursa niwafanyie kazi, pesa ifike mashinani, tuwe na pesa kwa mfuko. Tutatembea pamoja wana Ruai, tutatembea pamoja kwa chama cha UDA, tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mkono wale wanasema mama ni Omanga, mama ni Omanga. Alafu hapa Ruai si tunapiga kasuti, tukianzia Chief Hustler wetu, tuende Governor Sakaja, tuende Mama Bishop Wanjiru, halafu hii kuku yenu kama Mama County, tuende Njoro MP, tumalizie na Karis. Tutafanya hivyo. Asanteni sana.